Hapa nchini, serikali mkoani Iringa imefanikiwa kumaliza mgogoro wa eneo la machimbo ya dhahabu ya Ulata iliyopo wilayani Iringa kwa kumwomba mmiliki wa eneo la mgodi huo Ibrahimu Msigwa kugawa sehemu ya hisa zake kwa serikali ya kijiji hicho. Akizungumza mara baada ya kukutana na pande mbili zinazosigana, kila mmoja akisema ana umiliki halali wa mgodi huo, mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza amesema uamuzi uliofikiwa ni kwa manufaa ya pande hizo na kudumisha amani kwenye eneo la Ulata. Irene Mwakalinga kutoka Iringa na tuarifu zaidi.
Akizungumza na TBC, mkuu wa mkoa Amina Masenza amesema kiuhalisia ofisi ya madini ilitoa leseni halali kwa mmiliki huyo, lakini wananchi walivamia na kuanza kuchimba dhahabu hiyo, na hivyo busara imetumika ili kuleta amani.
Tumekubaliana na Msigwa kwamba atoe share mbili kutoka kila leseni kwa ajili ya kijiji cha Ulata, na huo ndio utakaokuwa mchango kwa kijiji cha Ulata. Kimsingi tumekubaliana na mwenyekiti na halmashauri ya kijiji pia nimeiarifu juu ya uamuzi huo.
Hata hivyo, mkuu wa mkoa ameishauri Wizara ya Nishati na Madini kuwasiliana na viongozi wa wilaya kabla kugawa leseni za uchimbaji madini, hasa baada ya kubainika kuwa leseni iliyotolewa inasema mgodi huo upo wilaya ya Mufindi wakati Ulata inapatikana ndani ya wilaya ya Iringa na hivyo kuwa chanzo cha mgogoro.
Tumeshauri idara hii au wizara hii kabla ya kutoa leseni, hebu wawasiliane na mamlaka ambamo mle kunakokwenda kutolewa leseni ili kupata kujiridhisha kama kweli eneo hilo liko wilaya hiyo au mkoa huo au kijiji hicho. Itawawia rahisi na kupunguza mivutano na pengine na misuguano mingine.
Akizungumzia mgogoro huo, kaimu kamishna msaidizi wa madini kanda ya Kusini Magharibi, Mhandisi Zefania Msungi amesema mgodi huo ulifungwa Machi mwaka huu baada ya mwekezaji huyo kwenda mahakamani, lakini hata hivyo wachimbaji hao wadogo wanaodaiwa kuvamia mgodi walikataa kuondoka na kutishia amani.
Na kwamba kuhakikisha kwamba mapato ya serikali, mrabaha unalipwa serikali kuu, service levy ambayo ni kodi ya ushuru, kodi ya huduma sorry, inalipwa kwenye halmashauri husika, na vile vile kijiji kinapata michango kwa michango ya maendeleo kwa ajili ya kuendeleza jamii kuzunguka eneo la mgodi.
Lakini baada ya kuona hatutendewi haki, ndipo na sisi tulijaribu kukamata hapa pachache.
Mgodi wa dhahabu wa Ulata hivi karibuni ulikumbwa na maafa ya watu watano kupoteza maisha na watatu kujeruhiwa baada ya kufunikwa na ngema. Kamishna msaidizi anasema kuanzia sasa ofisi hiyo itahakikisha usalama wa maisha ya wachimbaji hao. Irene Mwakalinga, TBC.